Mtu mwenyewe anavyoonekana kama mtu mzima hadi kwa kakaangu. Sasa kwanza ngoja ni mnange. Mama yake yeye mwenyewe si ndo alimweka msukula au alikuwa anataka aliweke zombi likae ndani yeye alija anaenda kisiri. Mimi zoezi langu lipo vile vile kama nilivyopanga. Yaani mwendo wa kupigana tu. Yaani mwendo wa nini? Wa ngumi, ngumi jiwe. Mako dinda mako stamina. Tie ngumi mtu akikaa hata kufanya oh, Hadija, hatutaki ushirikiano na wewe. Anatweta mtu. Yaani yule anakung'utwa yule Masani, maki niangalia hivi anasema mamkwe wako nani? Mimi na mama mkwe na watu kama nyinyi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako hapa ni Latifa. Huyu jamaa ana majanga majanga fulani kama unavyomuona hivi. Mume wake alimwacha na kesho anaenda kufunga ndoa. Tupo hapa kuongea naye. Nini kinafanyika? Maanake alituambia baba yake ataenda Morogoro, baada ya muda mambo yatakaa sawa. Vipi dada?
Kwema tu, sijui wewe.
Kwetu sisi kupo poa, japokuwa tuna wasiwasi na wewe. Naona nywele tim tim.
Nywele timtimu, yani unavyoziona hapa sina tamu ya kusuka, nasubiria hiyo siku ifike tu nifanye jambo langu nimalize shughuli kabisa. Yani ndio maana sisuki, sifanyi nini kwa sababu nikishasuka mambo ya kuvuta nywele mimi sitaki. Yaani ninapotaka hapa nikisema ndo nimevuta au nimefuka, kwanza sitaki kumpa mtu chance ya aina yoyote ya kunishika hata kichwa changu. Ndio maana niko huru. Nimeziweka timtimu, niko huru, nahitaji uhuru zaidi.
Bibi, mume ulinyang'anywa na ndoa ni kesho. Kwanza unasemaje juu ya hili linaloenda kutokea kesho?
Mimi ninachosema ipo hivi. Shughuli acha wafanye shughuli yao, ila mimi nilishasema kwamba shughuli lazima nitaiharibu. Sijui huyo mama Hadija anakaa anajitamba eti kwamba mimi ana timu sijui anafanya nini. Mimi ananiweza kwa lipi hasa? Kingumi aniwezi, yani kilolote aniwezi. Sio hata kwa uchawi wenyewe pia aniwezi. Sababu angekuwa ananiweza tayari mimi angekuwa shani tight. Mpaka sasa hivi ningekuwa sina la kuongea, mimi nitakuwa sasa hivi niwe bubu. Lakini mbona anaongea anavyojisikia? Kwa hiyo mimi aniwezi kwa lolote lile analolifanya yeye. Na hapa ninavyokuambia babangu hayupo hapa, yupo Morogoro. Kaenda kwa ajili ya lile swala letu la dawa dawa nini kumalizia ile tatizo. Lakini yani nitakavyoona babangu pia kachelewa. Shughuli yangu kama nilivyosema. Yaani nitamng'ata mtu pua, sikio, yani potelea pote. Yaani ninavyokuwa mimi siku na kwa kaa vampire. Nishachoka.
Hadija, wifi yako anasema yeye ana kikosi ambacho kinapiga vibaya mno. Kwa hiyo ana uhakika shughuli ya mama yake haiendi kuharibika.
Mavi, huyo Hadija akaa na kikosi kuliko mimi au anaiga tembo? Asiige tembo kuchanika msamba, asiige vitu ambavyo haviwezi. So aigie tu maneno eti kisa nimeongea mimi Tifa na yeye akakaa akayaiga. Ana nguvu gani? Ana kikosi gani? Kijiji kwenyewe katoka juzi tu, ndo kakangu ndo kamtoa kijijini kamua kamleta mjini. Leo hii yeye akakaa ana kikosi gani mimi cha kuniletea upumbavu?
Anasema wanapiga, yeye mwenyewe ndo anaruka sijui mateke sijui samasoti alivyokuwa anaongea.
Mavi, mavi. Yaani ninavyokuambia hana lolote la kunishinda mimi Hadija, mtoto wa juzi tu. Mjini nimemleta mimi. Hana ujanja wote wa kupitiliza kusema mimi atanishinda kwa lolote lile. Sio kwa kuchamba, sio kwa kuongea, sio kwa ngumi.
Anasema yeye alikuwa anakung'onga tu, wewe huna uwezo wote.
Yaani ninavyokuambia yule mimi sio kuning'onga, anang'onga gani mwenyewe meno yenyewe yako smile muda wote. Ananing'onga wapi? Anaweza kuning'onga mtu kama yule mimi?
Anasema
Kwanza mtu mwenyewe anavyoonekana kama mtu mzima hadi kwa kakaangu. Sasa kwanza ngoja nimnange. Yaani kile kidada ukikiangalia tu kwa macho ya haraka haraka utasema hichi kidada labda kitoto kidogo, kumbe kijitu kizima kinaficha umri tu.
Inajificha.
Kizee kile. Kwanza kakangu mwenyewe alishapotea njia. Na ndio maana umeona yani alivyoongea vile sio kuhusiana na mamake, nikamwambia kakangu mwache aende.
Lakini wenyewe yupo na kaka yako kule na anasema hataki kwake mkanyage.
Wewe mimi nina uwezo kwenda kwa kakaangu saa yote na muda wote. Yule mimi ndugu yangu ile anikataze mimi nisiende kwa kakaangu. Hana ruksa hiyo na hana uwezo huo. Yule mimi ndugu yangu itabakia kuwa ndugu yangu tu. Anajua chimbuko letu. Anajua tulikotokea sisi. Tena akome na ashindwe na alegee. Akome kuingilia familia za watu. Familia za watu hazimuhusu. Akae pambane na familia yake, ndo haswa kwa huyo mama yake. Apambane na mama yake huko. Familia yangu mimi haimuhusu.
Anachosema kikubwa yeye yule ni mume wake, wametoka mbali, wameshafanya vitu vingi, ila nyinyi mmekuwa na wivu sana na mapenzi yake na nyinyi ni ndugu, kwa nini mnafanya hivyo?
Wivu wa kumweka kakangu msukule huyo mama yake ndo yeye anasema huo wivu. Mimi yeye angekuwa yeye, angekuwa mimi yeye angefurahi. Bila mimi kakaangu angerudi pale alipo. Mpaka sasa yeye anamuona mtamu. Anamuona mzuri. Anamuona sisi, anatuona sisi mavi, anakaa anatuona sisi wapumbavu. Huyo mwanamume bila sisi angerudi.
Mama yake yeye mwenyewe si ndo alimweka msukula au alikuwa anataka aliweke zombi likae ndani, yeye alija anaenda kisirisiri kulichungulia bila watu wengine kumuona. Sasa hivi haoni raha mpaka anakaa anajitapa mapenzi moto moto. Yaani yule asilete kabisa maneno ya ajabu. Akae ajifikirie alikotoka wapi. Alikuja mjini na kanda mbili. Sasa hivi anavaa viatu vya juu juu, hajielewi tu. Akae afikirie alikotoka ni wapi. La sivyo atachemsha.
Hadija anasema makosa uliyafanya wewe mwenyewe kutomtetea pale mama alipokuwa anasema aondoke.
Sina makosa yote na wala siwezi kujishia kwa mpumbavu kama yule. Yule mtoto mdogo sana, nishakwambia yule mjini nimemleta mwenyewe na mpaka sasa hivi ninavyoongea hawezi kunisumbua kichwa. Yaani mpumbavu mmoja tu. Kwa hiyo mimi mtu mmoja ambaye hajielewi maisha yake yanaendaje, hawezi kunisumbua kichwa changu. Yeye mwache aongee, afanye nini, na wala sijaona kama nimepoteza kitu kwake. Yeye namuona tu nimepoteza boya mmoja tu hivi ambaye alikuwa anaendelea kunizidia, kwa sababu yule anaweza kupewa uchawi na mama yake akaniletea. Sasa yule mama yake kwa sababu Mungu kanionyesha mapema, pia namshukuru kwa kunionyesha mapema kabla hapaja mambo hayajawa meusi. Sababu yule ndo alikuwa kidudu mtu, kumbe mambo yote yalikuwa yanaendelea, yule ndo kidudu mtu. Yaani ndio kuja kustuka tena, kaondoka mwenyewe baada ya zile dawa kumwaga. Kajikuta anatetemeka mwenyewe, ndo haya yote kuhaha huko zile dawa.
Okay. Wakati haya yanaendelea, tunakumbuka kipindi kile ulisema wewe una kikosi cha watu ambao watakusaidia kazi na ulikuwa umemweka Hadija. Hadija huoni kama anaweza kawa amerudisha sasa kile kikosi, baadhi ya watu wakabaki nao yeye sasa?
Hamna mtu yoyote mpaka dakika hii hata kusema nikuitie kakaangu, mpaka sasa hivi. Watu wote pamoja na mimi. Hadija hana mtu. Labda misukule yao sasa walikuwa wameweka ndani wakaitoa ndio ije wasaidie. Si unanielewa? Ile misukule ile tulikuwa tunaiona siku zile, sijui Juma, sijui Asumani, sijui nani, ile kwa ndani itolewe ije imsaidie.
Sio watu wa kawaida.
Lakini sio watu wa kawaida. Na hata hiyo misukule mimi napambana nayo, naiweza kindaki ndaki. Yaani naiweza yani kivyovyote.
Okay, ni sawa. Baba vipi tangu huko alikoenda mmewasiliana, labda anasemaje?
Babangu anachokisema kwamba anarudi. Usiku wa kuamkia leo nadhani atakuwa ashafika. Na pia nishasema hata kama baba hajatokea, sijui amepata vizuizi, sijui imekuwaje, mimi zoezi langu lipo vile vile kama nilivyopanga. Yaani mwendo wa kupigana tu. Yaani mwendo wa nini? Wa ngumi, ngumi jiwe, mako dinda mako stamina. Yaani vitasa tu. Si unanielewa? Yaani ngumi ngumini. So ngumi ngumi unampiga kingumi mtu kingumi cha kumpapasa. Tie ngumi mtu akikaa hataki kufanya, oh, Hadija, hatutaki ushirikiano na wewe. Anatweta mtu. Sio eti unampiga mtu ngumi anasema piga tena na hapa haijaingia. Piga mtu ngumi ngumini. Mako stamina.
Na mle ndani nyinyi mtakuwa mnaenda mnamlenga nani ambaye mnajua hapa inatakiwa apigwe?
Mimi kwanza nachukua Hadija. Hadija mimi ndo type yangu kwa sababu nawezana mimi si yeye si mchawi mchawi. Na mimi vitu vya kichawi navijua. Mimi naanza na Hadija. Afu pambe zangu nitaelekeza kwa muda huu. Wewe chukua, wewe chukua. Mama Salama mmoja wapo pambe zangu. Mimi na Mama Salama makubwa ya maadui ndo tutakaoongoza ili gurudumu. Mama Salama ikifika pale nampa huyo Hadija anajitia yeye ashangedere. Asa ataeleweshwa. Masalama mchukua shangedere, mimi namchukua huyu mama mtu mzima asojielewa. Fisadi asidi mtu mbaya. Ndio mimi namchukua mimi nipambane naye.
Sawa. Mama Salama alikuwa ametoa wazo kwamba na huyu mama Hasani naye kwa sababu ni mtu mzima na kwa hajielewi naye ilitakiwa apate adhabu kidogo. Vipi sasa kuhusiana na hiyo?
Kuhusiana na Mama Hasani, Mama Hasani nesi ndo atakuwepo siku ya sherehe. Mama Hasani yule anampata mtu wake nishamwandaa. Mwajuma yuko kwa ajili yake ndala ndefu. Yaani yule anakung'utwa yule Mama Hasani, maki niangalia hivi anasema mamkwe wako nani? Mimi na mama mkwe na watu kama nyinyi.
Unamkana?
Yaani namkana futi 100 na sitaki shobo na bwanangu namchukua mgongoni hapa. Mbele sitaki shobo, huyu hajazaliwa na mtu, nimemzaa mwenyewe na mimi ndo mume wangu. Yaani ushakuona mwanamume wako unamfanya wewe ndo kama umemzaa unamtia mgongoni, ndo ninavyofanya siku hiyo mimi. Sitaki eka eka. Sababu nimepambania penzi langu mwenyewe. Sijapambaniwa na mtu. Sana sana pambe zangu ndo zinanisaidia mimi, ila watu wote asilimia kubwa wamenisaliti. Ikiwemo ifi yangu, ndo kama huyo mama nani, mama Hasani, mama mkwe wangu mimi kunisaliti. Kama sio dawa zile ni nini? Ila nitamfurahisha. Yaani Mwajuma yuko kwa ajili yake, amjui ila siku hiyo atamjua. Kama Mwajuma ndala ndefu au Mwajuma nani, Chokonoe. Yaani atajua siku hiyo hiyo.
Kuna maneno Khadija ameongea kwamba yeye kama mwanamke alikaa na busara akatunza ndoa yake, akasema wewe ni mwanamke mpumbavu ndio maana umevunja ndoa yako. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ana busara gani babu mtu mzima kama yule? Si ndio wote hao wanakokota watoto za watu. Kakaangu mwenyewe pia alishapewa hilo limbwata. Lakini bila mwenyewe nini kujijua, ila tushaligundua ndugu kama ndugu, mpaka saa hizi tuko kwenye kikao rasmi cha kumrudisha kakaangu nyumbani ili aweze kutafuta mwanamke tunaomtaka sisi kwenye familia yetu. Mwanamke mchawi kama nini? Wewe umwangalie tu mwanamke mkubwa, mwanamume mdogo. Mwenyewe angalia tu kwa macho yako, hebu angalia. Kile kimama kijitu kizima, tukisema tukae chini tuwatajiane miaka, kile kimama kinaaibika.
Kumbe kakako ni mdogo kwa
Mbona yule dada na yule mama yake wote lao moja, yani mambo yao kutafuta watoto wadogo ndo kazi zao. Wao kazi zao kutafuta watoto wadogo.
Basi kuna uwezekano mkubwa akawa amechukua tabia za mama yake kwa sababu
Mama yake karisi maji anafuata mkondo.
mle mle. Okay. Na vipi kuhusiana sasa swala la wewe kumchukua Hasani? Maanake kuna wasiwasi anaweza kakubali kweli au atakataa.
Yaani hawezi kunikatalia kwa siku hiyo. Nishakwambia ngumi jiwe. Yaani mako dinda mako stamina. Yaani ataenda hata kwa makofi. Na asiletee upumbavu, ishachoka kuhangaikia ndoa isitokopona mwisho. Yaani siku hiyo mimi nambeba mgongoni, ishachoka.
Maanake hapo nikajua mna naenda kubembeleza.
Yaani ninapokuambia ubabe ubabe, sibembelezi mtu. Nishakwambia mimi sina kwanza itikadi ya kubembeleza. Yaani kifika pale kama nimeenda na dawa zangu siku ya mapenzi kuchikuchiotee kama kawaida. Dawa zimefanya kazi. Ila nimefika pale kiubabe, yule anabebwa kiubabe. Habembelezwi. Kama kubembeleza nishabembeleza sana, nishajiliza sana, nishachoka.
Mbia chagua bega.
Naambia niwe chagua kipimo unachokalia hapo. Kipimo chako kipi? Bega la kulia au la kushoto?
Unambeba juu juu.
Yaani juu juu.
Kuna watu wanakuangalia Latifa wanakuchukulia kirahisi rahisi tu kwa kuwa unabembeleza, unalialia, unafanya.
Sasa niangalie kwanza jinsi mwenyewe nilivyo. Watu wenyewe wananichukulia kirahisi, wameniona vizuri nilivyo. Ndio maana leo nimeleta sura yangu halisi.
Labda wanavyoona unaomba msamaha.
Sijataka kubana nywele wala kusuka nywele. Nimekuja mimi Van Damme, nimekuja kama nilivyo.
Vampire.
Sitaki eka eka, sitaki ugaigai. Yaani sitaki mambo meusi. Na ndio maana nimekuja kama nilivyo leo ili mnijue kama Tifa nipoje. Wewe nichokoze, gusa unasi. Uangalie shughuli yake.
Kwa hiyo vile wanavyosemaga Latifa bwana ni mkorofi mkali sana, kumbe yale mambo yapo eh.
Hii live wala hata hawaogopi. Sema kwa najibana bana. Si kwa najibana bana bwana arudi labda tata ataona labda kweli mke wangu kabadilika, mambo haya hana kweli, labda anamsingizia. Lakini ninavyoona nimechoka. Bwana nionyeshe uhalisia wangu tena, yule nitampiga. Yaani yule mimi nakwambia akirudi nyumbani yule tamfurahisha. Yaani sio kinyonge kibabe. Na yule aogope, asiogope, atajijua mwenyewe na isikie hiyo kabisa.
Okay. Yupo mama Khadija. Mama Khadija anaangalia anasema atakuwa na wanyanyua na wasogeza kushoto kama chawa tu, nyiwe pesi sana kwa.
Yaani mimi nakwambia yule mama Khadija namsikitikia sana. Yaani siku nitampiga jamani yule mama. Kuna siku nadhani mshai kuja kutuhoji mkaona ile tukio tu lilofanyika pale. Ile ilikuwa trailer, nilimpiga yule mama wa watu, ndio maana kunianzia kuniroga kama vile. Sasa kifuatacho uchawi mimi sirogeki, kanishindwa. Kwa sababu kama kuniroga ingetakiwa awe ameniroga, yani sio hata na nguvu za kuongea mimi. Mbona haniwezi? Anaishia kuroga hao wapumbavu wenzie. Sasa mimi huyu mama nitamfurahisha.
Kakako Juma karudi kwa mkewe. Ilikuwaje kwaje kwa sababu mama mwanzo alikataa akasema hapana asirudiane, lakini sasa ameamua arudiane. Kwa nini inakuwa hivi? Mama amesema wanamweka tu ili wamchunguze kwa muda.
Yule ndo ninavyokuambia hizo dawa. Yule bibi na yule mwanae wote ngoma draw. Kwa hiyo anajua alichoenda kumweleza. Sio sikia siku zile mamake akamwambia, "Oh, so nakusaidia, alafu unarudi siku kwa mama nani unakopa shoga yako." Umesikia? Ina maana kashamsaidia. Kwa hiyo yule kakaangu kaenda pale sio yeye, ile mizimu tu. Kwa hiyo mimi hilo swala la kuhusu kakaangu kwanza ngoja nipambanie na langu. La kuhusu kakaangu nitamtoa tu kule kwa sababu wale wepesi sana.
Naangalia anasema hapa mimi nimeshashika huyu mume wangu nimemshika, sitaki mtu asogee, hawa mawifi ndo wanafiki wanakuja kuniharibia ndoa.
Atakuja kuona aibu sisi na yeye wa nani mnafiki, kwa sababu mimi yeye wifi yangu mimi na yeye yule pale mimi kakaangu mimi. Kwa hiyo hiyo unafiki itajulikana hapo hapo.
Wanakukaribisha kwamba uende kwenye harusi yao siku ya kesho, lakini wamekupa tahadhari kwamba haitakiwi ulete fujo yoyote, la sivyo utapigika vibaya.
Sihitaji mwaliko, sihitaji nini. Mimi wanialike, wasinialike kwenye shughuli naenda. Yaani hilo nishaliongea. Kwa hiyo wanavyonialika wanajipendekeza, na maana wanataka suluhu. Wanataka mimi nianze kusijui kuambia haya sijui ni nani, hiyo mimi haipo.
Yaani shaambia Mako Dinda, Mako Stamina. Sihitaji kualikwa kwenye shughuli ya mtu, na mimi kwenye shughuli nakuja. Sasa ndo niwape taarifa hiyo. Kama mlikuwa hamjui mjue. Yaani inaitwa utajua ujui.
Kuna vyakula kule wamesema wameandaa, yule mama anakuambia kuna mbege sijui za kienyeji, sijui pombe pombe za kawaida, watu wanaopenda kwenda waende kusherehekea, hakuna mtu atakayeleta fujo.
Hasa mimi kwenye hiyo mbege, yani mimi nikifika kwanza nakata dumu tatu. Na kunywa kwanza mwenyewe kwa sababu mimi mbege ndo asili yangu. Nainywa, afu nikitoka hapo dumu moja lipakizwa kwenye kikeni. Kwa ajili ya mimi nikifika pale bosi na pepo pepo kuna kula mbege. Chakula cha asili, chakula cha nyumbani. Umeelewa vizuri? Afu kifuatacho ITV, masufuria ya pilau manini yote yabebwe yapeleke wapi?
Kule.
Yaani majirani siku hiyo kula kusaza.
Vyote vinabebwa.
Yaani majirani kula kusaza, kula kushiba. Yaani kila mtoto akigeuka huku tumbo limemvimbia huku.
Sisi tumezoea watu wanaoleta fujo kwenye shughuli huwa wanapiga piga mwaga mwaga vyakula, pasua chupa za vinywaji, kila kitu. Vipi, mbona wewe unatuambia hakuna kitu?
Yaani mimi nikifika nishakwambia, yaani ukipasua kitu utakuwa umeitia short. Kati wapo watu wakula wapo bwana. Kwa hiyo vile vitu vitakuwa vibebo wakapewe majirani. Siku hata kama pombe unywi utakunywa tu. Sasa pombe zimekuja live wewe unakataaje?
Wewe zinabebwa hazimwagwi.
Yaani hapa mwangu kwitu. Yaani mpaka nimechapia kwitu hivyo hivyo babu. Shachoka mimi. Yaani mimi ninavyokuambia ndio hivyo hivyo. Nadhani umenielewa. Hapa mwangu kwitu.
Sio kitu.
Hivyo hivyo kwitu hivyo hivyo shachoka mimi. Yaani mpaka mtu anaongea maneno ya ghadhabu mpaka anachapia. Wewe ushaiona hiyo?
Okay, Mama Khadija popote tu alipo anaweza kawa amekaa anakutazama, anasema labda yeye anajipa moyo hutafanya kitu. Hebu mwambie, angalia kule kamera alafu mwambie Mama Khadija nini kinachokuja kutokea kileta ujinga wake.
Yaani mimi nachotaka kumwambia Mama Khadija mpaka anachapia, sio kama anapenda. Wewe mpaka namfikia mtu anasema hapa mwangu kwitu, kwitu ndo nini? Lakini mimi namaanisha Mama Khadija. Yaani mimi nitakupiga sikio, nitakukanda. Yaani jiandae Mama Khadija. Naongea kwa kumaanisha. Siongei, yaani mimi ngumi yangu moja. Watu wengine tumechanjiwa muku.
Muku.
Muku unaujua eh? Ndio mimi nimechanjiwa. Ngumi yangu moja Mama Khadija chali. Msiba sijui wa Mwanalumango.
Ngumi ya muku.
Zika, ngumi ya muku. Hii ndio ngumi ya muku.
Anakuangalia nafikiri utamshindwa yeye, anasema atakuwa anakusogeza tu. Yaani yeye haamini kabisa kama unamweza.
Anasogeza mimi nimekuwa mkate.
Sema chawa.
Mi chawa, mi chawa leo mimi ninakuwa chawa. Yaani nitafurahisha siku hiyo.
Okay, mwambie neno la mwisho tunapomaliza. Wifi yako Khadija, wifi yako Khadija bwana, amini amini kwanza amekuja amekusaliti tu ghafla, alafu bado anakutisha na kuambia yeye ana kikosi chake kinapiga vibaya.
Wifi yangu Khadija mimi ninachotaka kumwambia atajua hajui. Basi sina usemi mwingine.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante kwa kushiriki.